Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri msimu wa pili, Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 10 msikilizaji, ni pale ambapo Matayo Murumbi alikuwa anaendelea kuchanganywa na habari za Melanie Davis mara baada ya mfanyakazi kisa mhasibu mkuu wa makampuni aliyokuwa yake kumtaarifu kwamba aliyeuziwa kampuni zake ni Melanie Davis. Na ndipo hapo alipoanza kuhisi kwamba bila shaka aliyefanya mauziano hayo alikuwa ni Peniela na anamfahamu vyema Melanie Davis. Ndio mtu pekee ambaye Peniela anaweza kumuelezea kuhusu nini kinachohusu Melanie Davis, ilikuwaje na itakuwaje. Na mwishoni kabisa alisema twende tuondoke hapa, alimwambia Ruby. Tunaelekea wapi? Nyumbani, alijibu Matayo, kisha akawa ameenda kumwaga Jili akaondoka. Tunakwenda kufanya nini nyumbani? Ruby akauliza. Kuna jambo nataka tukalifanya huko, akajibu Matayo. Kilichoendelea msikilizaji nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu ya 11. Nakumbusha tu kwamba mwisho wa msimu huu wa pili itakuwa ni mwisho wa simulizi ya Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma, lakini mwendelezo wake utakuwa katika simulizi iitwayo Siri ya Gaidi au Jasusi. Yaani mtu mmoja ni gaidi lakini pia mtu huyo ni jasusi. Ilikuwaje, itakuwaje? Tutakutana huko huko katika simulizi hiyo mpya itakayoanza baada ya kufika tamati kwa simulizi. Mtunzi ni yule yule Patrick CK. Director ndo msimuliaji tena katika hiyo simulizi kwa sababu ni mwendelezo wa hizi tu simulizi mbili, Mpango wa Siri na hii hapa, na hiyo Siri ya Gaidi au Jasusi. Ndani ya YouTube channel Simulizi Mix unaipata simulizi na hizo nyingine zote. Ndani ya S Mix app unapata bila kusubiri. Kama unatumia iPhone unachukua kupitia 0677062012. Burudani inanoga. Tunaendelea na sehemu ya 11. Walifika nyumbani kwa Matayo ambaye moja kwa moja akaelekea chumbani kwa Gosugosu, akaanza kupekua katika kabati na kuipata hati ya kusafiria Gosugosu. Akaichukua akaelekea ofisini. Nataka kujua tarehe ambayo Gosugosu alikuwa amerejea kutoka Paris Ufaransa, kisha tujue kama Melanie Davis naye aliingia nchini siku hiyo hiyo. Akasema Matayo na kumpa Ruby tarehe ambayo Gosugosu alirejea nchini akitokea Paris Ufaransa, na Ruby akaanza kuifanyia kazi. Baada ya dakika kadhaa akasema Gosugosu alirejea nchini siku hiyo hiyo akitumia ndege ya shirika la ndege la Ufaransa kupitia Nairobi, Kenya. Melanie Davis pia alikuwa katika ndege hiyo hiyo naye akitokea Ufaransa. Kama wote walikuwa wameingia nchini siku moja na walikuwa katika ndege moja, inamaanisha kwamba walikutana nchini Ufaransa. Hivyo basi mtu ambaye anaweza akatusaidia kumfahamu Melanie ni Peniela. Akasema Matayo na kuinamisha kichwa akavuta pumzi ndefu. Hakuna ujanja, lazima nimtafute Peniela. Akasema Matayo na kuchukua kitabu ambacho aliandika namba za simu za watu wengi, akaitafuta namba ya Peniela. Sina kama atakuwa bado anatumia namba hii hapa ya simu, ngoja nijaribishe. Akasema Matayo na kuziandika namba zile katika simu yake, akapiga simu ikaanza kuita. Simu inaita. Akamwambia Ruby. Baada ya muda ikapokelewa. Halo, hapa ni nyumbani kwa Peniela, nikusaidie nini tafadhali? Ikauliza sauti ya mwanamke. Naomba kuzungumza na Peniela tafadhali. Nimwambie nani ambaye anakupigia simu? Mwambie kuna taarifa muhimu sana kutoka Tanzania, akasema Matayo. Sawa, naomba usubiri kidogo, akasema yule mwanamama, na Matayo akaendelea kusubiri. Baada ya dakika chache akasikia sauti ambayo ilimfanya asite kuitikia. Hello? Ikasema sauti ambayo aliitambua ilikuwa ni Peniela. Halo, habari ya huko? Nani mwenzangu? Akauliza Peniela. Halo Penny, akasema Matayo na ukimya ukatanda. Penny? Akaita Matayo. Wewe ni nani? Akauliza Peniela. Umeshindwa kuitambua sauti yangu? Matayo akauliza. Niambie tafadhali wewe ni nani, ama sivyo nitakata simu. Sipendi kuchezewa mimi. Akasema Peniela kwa ukali kidogo. Ni mimi Matayo Murumbi. Akasema Matayo na simu ikakatwa. Amekata simu, akasema Matayo. Haamini kama kweli ni wewe, ndio maana amekata simu. Pigia tena, akasema Ruby, na Matayo akapiga tena lakini simu haikupokelewa. Yajaribu kutumia mtandao wa Skype akiniona taamini, akasema Matayo na kuchukua kompyuta yake akampigia Peniela kutumia mtandao wa Skype. Simu ikaita na kupokelewa. Macho ya Peniela yalijaa machozi. Tafadhali wewe unayetumia sura ya Matayo shindwa kabisa, akasema kwa ukali. Peniela, tafadhali naomba unisikilize, akasema Matayo. Nimekwambia shindwa, rudi huko kaburini ulikotoka. Mwache Matayo apumzike kwa amani, akasema Peniela. Peniela, mimi sio mzimu bwana wala mchawi. Mimi ni Matayo Murumbi mume wako. Mume wangu alikwisha fariki miaka 3 iliyopita. Tafadhali embu naomba uniondokee mchawi mkubwa wewe unayediliki kuvaa sura za watu, akasema Peniela. Peniela, naomba unisikilize. Nipe dakika chache, kuna kitu ambacho ninataka kuzungumza na wewe, akasema Matayo, lakini Peniela hakujibu kitu, akaendelea kulia. Peniela, kwanza nataka ufahamu kwamba mimi sijafa. Mimi ni mzima. Japo iliaminika kwamba nimefariki dunia. Sio wewe tu ambaye uliamini hivyo, bali kila mtu alikuwa anajua kwamba nimekufa. Mimi ni mzima kabisa na ni Matayo yule yule mume wako ambaye unanifahamu, akasema Matayo. Nitazame vizuri Penny, ni mimi yule yule, nimerudi tena, akasema Matayo. Haya, mbona mauzauza? Akasema Peniela. Sio mauzauza Penny, ni kweli nimerejea.
Mungu, naomba unipe nguvu. Hili jambo limenizidi uwezo na wa kulibeba. Akasema Peniela na kuinamisha kichwa. Peniela, anajua kwamba nimekushtua sana lakini naomba. Akasema tena Peniela akamkatisha. Whoever you are, please, I can't talk right now. Akasema Peniela na kukata simu. Alimaanisha kwamba haijalishi wewe ni nani lakini siwezi kuongea sasa hivi. Amekata simu. Ndio maana sikutaka kabisa kuzungumza naye sasa. Nilijua kama angepatwa na mshtuko mkubwa sana, akasema Matayo. Mpigie tena simu. Swala hili ni la muhimu zaidi kuliko mshtuko wake huo. Akipokea nenda moja kwa moja kumuuliza kuhusu swala hili la Melanie ambalo ndilo limekusababisha ukampigia simu. Masuala ya kifamilia huu sio wakati wake kabisa. Akasema Ruby na Matayo akapiga tena simu ikapokelewa. Wewe ndugu, nimekwisha kuambia kwamba uniache usinisumbue. Unani Peniela, kuna kitu ambacho nataka kujua. Nimekuta mali zangu nyingi Dar es Salaam zimeuzwa. Nikitaka kujua, je, ni wewe ndiye ambaye ulifanya jambo hili? Ni wewe ambaye uliuza? Akauliza Matayo na Peniela akaonekana kushtuka. Mali? Akauliza. Ndio. Na mimi sasa hivi nimekwisha anza kuamini kwamba mimi si mzimu bali ni Matayo halisi. Nimekuta mali zangu nyingi sana zimeuzwa lakini sifahamu nani ambaye ameuza na kwa nini. Sina wa kumuuliza kwani Gosogoso amepigwa risasi, yuko hospitali. Ndio maana nikaona kwamba nikupigie nikuulize jambo hili. Oh mon Dieu. Akasema Peniela kwa lugha ya Kifaransa akimaanisha oh Mungu wangu. Kisha akafunika uso kwa kiganja chake cha mkono. Peniela, tafadhali nahitaji sana kujua kuhusu jambo hili. Hivi ni wewe kweli Matayo? Akauliza Peniela. Ni mimi Peniela, usihofu, akajibu Matayo. Ni ngumu kuamini. Peniela, tutazungumza mengi sana hapo baadaye lakini naomba tu kwanza unipe jibu kuhusiana na hicho ambacho nilichokuuliza. Akasema Matayo, na Peniela hakumjibu kitu, akakata simu. Amekata simu. Akasema Matayo, tumekwama. Kuna kitu kimoja ambacho lazima kukifanya hapa. Kitu gani? Nataka kwenda Paris, Ufaransa. Paris? Ruby akashangaa sana. Ndio. Nataka kwenda Paris, Ufaransa haraka sana kuonana na Peniela. Amepatwa na mshtuko mkubwa na kama nisipomuwahi anaweza kabisa karibu mambo kwa kuzungumza na Melanie kwamba niko hai na ninaulizia mali zangu. Matayo, kwa wakati huu haitakuwa rahisi kwani kuna mambo mazito sana ambayo yanaendelea. Khalid Khalid na James Kasai wanawasili nchini na tunakutegemea sana wewe katika zoezi hili. Nakushauri usiende Paris bali mpigie simu tena Peniela na umtake aje Tanzania mzungumze na atakueleza kila kitu. Akasema Ruby na Matayo akafikiria kidogo na kusema ushauri mzuri sana. Akasema tena kumpigia simu tena Peniela. Jamani, nakuomba kakaangu usinisumbue tena kwa kunipigia simu. Peniela, nakuomba unisikilize na kurejea Tanzania nizungumze na wewe. Ningeweza kuja Paris lakini sitaki kuleta msukosuko kwa watoto. Nakuomba tafadhali uje Tanzania kama utaweza siku ya kesho, nataka sana kuzungumza na wewe. One more thing, usimueleze mtu yoyote kuhusu mimi hasa watoto. Tafadhali Peniela, nakuomba sana uje Tanzania kesho. Akasema Matayo na kukata simu. Amesemaje? Ruby akauliza. Sikutaka kumpa nafasi ya kujibu chochote kile. Nafahamu Peniela, naamini kabisa kwamba atakuja. Akasema Matayo na ukimya mfupi ukapita. Ruby, tupumzike kidogo kabla ya baadaye kurejea tena hospitali kujua kile ambacho kinachoendelea huko. Akasema Matayo. Saa 5 za usiku geti la nyumba moja iliyozungukwa na migomba mingi likafunguliwa na gari mbili zikaingia ndani ya nyumba ile. Lango la gereji likafunguliwa, gari moja ikapitiliza hadi ndani ya gereji. Tumefika mahali tutakapopumzika kwa siku ya leo kabla ya kuelekea Dar es Salaam hapo kesho. Akasema Edwin Mbeko huko akifungua mkanda na kushuka, akawafungulia wageni wake mlango akashuka. Kwa kutumia mlango mdogo uliokuwemo ndani ya gereji wakaingia ndani ya ile nyumba, wakaenda sebuleni. Karibuni sana, akasema Edwin. Ili tunashukuru sana kwa kazi kubwa sana ambayo uliyoifanya, akasema mmoja kati ya wale wageni wawili. Usijali Madam Melanie, ni jukumu langu kuhakikisha kwamba unakuwa salama muda wote, akasema Edwin na kwenda kuleta chupa kadhaa za mvinyo akaziweka mezani, akawakaribisha akina Melanie waendelee kunywa. Edwin Mbeko alikuwa ametoka kuwapokea Melanie na James Kasai na kuwapeleka katika nyumba moja hivi mjini Bukoba kwa mapumziko ya usiku ule kwa kuelekea Dar es Salaam siku inayofuata. Sikuwepo Tanzania kwa siku kadhaa. Mambo yamekwendaje hapa? Akauliza Melanie. Mambo yamekwenda vizuri kabisa, hakuna wasiwasi wote ule, akajibu Edwin. Juhudi za kumsaka James Kasai zimefikia wapi? Akauliza Melanie huku akiwa anatoa kicheko kidogo na kumtazama James ambaye naye alitabasamu. Kikosi cha umoja kinaendelea na mazoezi kabla ya kuelekea Uganda muda wote ule kitakapokuwa kufanya hivyo. Kwa dara nyingine mpaka sasa hivi hawajapata kitu chochote kile, akasema Edwin, na James Kasai akatoa kicheko kidogo, wakaendelea kunywa pombe. Baada ya muda chakula kikaletwa na kuwekwa mezani, wote wakajumuika. Mshale wa saa ulionyesha ni saa 7 za usiku pale mlango wa chumba cha upasuaji ulipofunguliwa na vitanda kutolewa vikasukumwa kuelekea wodini. Upasuaji wa kupandikiza ini gosugosu ulikuwa umemalizika saa 2 za usiku na ndipo upasuaji ule ulipochukua saa 5 ulianza.
Mathayo na Ruby alikuwepo hospitali wakisubiri upasuaji ule umalizike, na muda mfupi baadaye ya upasuaji kumalizika, Dr. Masawe akatoka na kuwaita ofisini kwake, akawajulisha kwamba upasuaji ulikuwa umefanyika kwa mafanikio makubwa, akawataka wasiwe na wasiwasi tena. Akina Mathayo waliondoka hospitali na kurejea nyumbani kwa Mathayo ilipata saa 8 za usiku. Wakati Ruby akiwa anaoga, Mathayo akaenda ofisini kwake akachukua kompyuta yake na kumpigia Habiba Jawadi. Mathayo Murumbi, inakaribia saa 9 za usiku sasa hivi, lakini bado sijapata usingizi hata kidogo. Nimekuwa na hofu kubwa sana juu yako, kwani umezoea kunipigia simu saa 4 au saa 5. Nini kimetokea leo? Ulikuwa katika hatari yote ile? Habiba kauliza. Samahani mama kwa kukupa wasiwasi, lakini sikuwa katika hatari yote ile, nilikuwa niko hospitali. Akasema Mathayo na kumsimulia Habiba kila kitu kuhusu Gosogoso. Poleni sana. Naamini mgonjwa wenu huyo atapona inshallah. Akasema Habiba. Mama, nimekupigia kupata taarifa za kuhusiana na ujio wa Khalid Sultan ambaye uliniambia kwamba atawasili nchini hapo kesho, akasema Mathayo. Umepata chochote kile kuhusu James Kasai? Akauliza Habiba. Bado sijafahamu ataingia vipi nchini, lakini kuna mtu ambaye ninamfuatilia na nikifanikiwa kuweza kumpata naamini kabisa kwamba nitakuwa nimeshampata James Kasai. Ulinituma Dubai kushuhudia yakisainiwa makubaliano ya fedha kati ya IS na James Kasai, na alikuwepo mwakilishi wake James Kasai ambaye ametokea Tanzania. Bwana dada anaitwa Melanie Davis na ambaye ndiye nimeanza kumtafuta. Naamini kabisa kwamba nikimpata huyo basi nitakuwa nipo karibu sana kumpata James Kasai, akasema Mathayo. Una akili sana Mathayo. Nilikutuma Dubai kwa kusudi kabisa, nikakwambia kwamba utulie ujifunze, na sasa umeona faida zake. Sikutaka kueleza chochote kile kuhusiana na Melanie Davis. Nilitaka tu nikuache, nikupime, nione kama utafanya nini, lakini kumbe umefanya kile ambacho nilitegemea ukifanya. Melanie Davis ndiye kiungo kati ya James Kasai na IS. Kama James Kasai atakuja Tanzania lazima atakutana naye, hivyo hakikisha unampata. Kuhusu Khalid Sultani, atawasili kesho saa 1 za jioni na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Picha zake unazo, naamini kwamba mtajipanga vyema kumfuatilia kujua kwamba nini kinachoendelea Tanzania. Lakini ufunguo wa hili fumbo ni Melanie Davis, akasema Habiba. Mama, kuna chochote kile ambacho nakifahamu kuhusu Melanie ambacho unadhani kwamba kinaweza kunisaidia kufahamu mahala alipo? Mathayo akauliza. Mathayo, wewe ni mtu mahiri sana katika kazi hii. Hata kama ningelikuwa nakifahamu nisingekueleza, kwa nataka uumize kichwa ili uweze kugundua mambo mengine mengi sana. Mimi nitakueleza yale tu mambo makubwa makubwa tu, na mengine ni juu yako mwenyewe kuweza kuyafanyia kazi. Umeelewa Mathayo? Ndio, nimekuelewa mama. Vizuri, nakutakia kazi njema na kesho nipate mrejesho wa nini kinaendelea. Kumbuka Khalid na James Kasai hawapaswi kutoka salama nchini Tanzania. Kumbuka vile vile hakuna kuwaua hawa watu wawili kwanza kabla ya kufahamu nini ambacho anapanga kukifanya. Nimekuelewa mama, akasema Mathayo na kuagana na Habiba. Mathayo akashusha pumzi. Mambo yameiva. Habiba naye anakiri kwamba Melanie Davis ndiye mwenye ufunguo wa fumbo hili. Wapi alipo yule mwanamke? Ngoja nitulize kwanza kichwa na kujiandaa kwa siku ya kesho, akawaza Mathayo, na mara mlango wa ofisi yake ukagongwa. Akaifunika kompyuta yake haraka haraka na kwenda kufungua, kutana na Lucy, mtumishi wake wa ndani. Karibu Lucy. Kaka samahani kwa kusumbua, Ruby ameniambia kwamba nije nikuone huku, akasema Lucy na kunyamaza kidogo. Kuna jambo nataka kukuambia, nimepigiwa simu na Madam Peniela pale ulipokuwa umeondoka. Akaniuliza kama kweli umerejea, nikamhakikishia kweli ni wewe na umerejea. Alikuwa analia sana na akaniambia kwamba nisikueleze chochote kile. Nimeona nije nikwambie tu kaka kuhusu hilo. Asante sana Lucy, umefanya vyema kabisa kunieleza. Sawa kaka, vipi hali ya Gosogoso? Tayari amekwisha fanyiwa upasuaji na kupandikizwa ini, na kwa mujibu wa madaktari ni kwamba kila kitu kilikwenda vizuri. Usiwe na wasiwasi, kama kuna chochote kile kibaya basi nitakujulisha, akasema Mathayo na kuagana na Lucy. Kama Lucy amemhakikishia Peniela kweli mimi nimerejea, basi lazima atakuja Tanzania. Huyu ndiye ambaye atakayenipa ukweli wote kuhusiana na Melanie Davis, akawaza Mathayo na kutoka akarejea chumbani. Khalid Sultan ataingia nchini kesho saa 1 za jioni na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, Mathayo akamwambia Ruby. Hizi taarifa Mathayo anazipata wapi? Lazima kuna mtu ambaye anawasiliana naye tu ambaye ndiye anayempa taarifa hizi. Natamani kuweza kumchunguza kujua kinachoendelea, lakini naogopa akijua nitaharibu kila kitu na mimi sitaki kabisa kumkorofisha huyo jamaa, akawaza Ruby. Kuhusu Melanie Davis, Mathayo akaendelea. Naamini kesho tutapata kila kitu kuhusu yeye, kwani nina uhakika kabisa mkubwa kwamba Peniela lazima atakuja tu. Alimpigia simu Lucy kupata kama kweli mimi nimempigia simu, akasema Mathayo. Do you miss her? Akauliza Ruby kwamba unamkumbuka. Not much, akajibu Mathayo. Ni mke wako wa ndoa bwana. Nilidhani kwamba ungelikuwa na hamu sana ya kutaka kumuona wewe, akasema Ruby. Nina hamu sana ya kutaka kuona watoto wangu. Kwa nini mama yao huna hamu ya kutaka kumuona? Akauliza Ruby. Ruby, tusiongee mambo hayo tafadhali sana, akasema Mathayo.
Saa 12 za asubuhi Matayo na Ruby walipofika hospitali tayari Austin alikuwa amekwisha zinduka kutoka usingizini. Alikuwa anaendelea vizuri. Taarifa ya madaktari waliokuwa wakifuatilia hali ya Gosugosu toka alipokuwa ametolewa chumba cha upasuaji ilionyesha kwamba alikuwa anaendelea vizuri. Saa 1 za asubuhi wakalazimika kuondoka kurejea katika makazi yao ambako Ruby aliacha gari lake kwani alikuwa anahitajika kwenda ofisini kwake asubuhi hiyo. Baada ya Ruby kuondoka na kujiandaa, Matayo naye alijiandaa halafu akaondoka kuelekea uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Alikuwa anamtafuta mtu mmoja hivi anaitwa Salim Chongo. Huyu ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi kabla ya kuacha baada ya kupata kazi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere katika idara ya usalama. Alielekezwa ofisi mpya ya Salim na kuelekea huko. Aligonga mlango wa kioo na mwanadada aliyekuwemo ndani akamkaribisha ndani, akaeleza shida yake ya kuonana na Salim. Akaombwa asubiri kwani Salim alikuwa yupo katika kikao cha kazi ambacho kilikaribia kumalizika. Ilipita saa 1 na dakika 20 ndipo kikao kilipomalizika na Salim akaingia mle ofisini. Alishtuka alipomwona Matayo. Matayo Murumbi? Akasema Salim kwa mshangao sana. Salim, akasema Matayo huku akiwa anasimama, wakakumbatiana. Umepotelea wapi wewe? Nina zaidi ya miaka 3 hatujaonana bwana. Ah, nilikuwa nje ya nchi ndio maana hujaniona bwana, akasema Matayo, na Salimu akamkaribisha ofisini kwake. Matayo, nimefurahi sana nimekuona leo bwana. Karibu sana, akasema Salim. Salim, nashukuru sana lakini nimekuja na shida ndugu yangu. Nahitaji sana msaada wako. Shida gani tena Matayo? Kuna kumbukumbu ya kamera nataka kupitia hapa, akasema Matayo, na Salim akatoa kicheko kidogo. Ah, Matayo, usiniambie kwamba eti mpaka si bado hujaacha kabisa zile kazi, akasema Salim. Kabla sijaacha, bado naendelea nayo bwana, akajibu Matayo. Murumbi, wewe ni mtu wa ajabu sana. Pamoja na utajiri wote ulionao lakini bado tu unaendelea kufanya kazi za hatari sana. Wache vijana ili ule maisha bwana. Uliyofanya natosha, akasema Salim. Kuna ile maandishi mgongoni kwangu ambayo uliwahi kabisa kuyasoma ukacheka sana, unayakumbuka? Matayo akauliza. Kama sijasahau ulikuwa umeandika people sleep peacefully on their bed at night only because rough men stand ready to do a violence on their behalf. Nadhani umeandika hivyo. Yalikuwa yanamaanisha kwamba watu wanalala usingizi mzuri katika vitanda vyao usiku kwa sababu kuna watu ambao wameamua kupambana kwa ajili yao. Exactly. Kazi ile iko damuni ya na kama siwezi kabisa kuiacha, akasema Matayo. Nini ambacho unahitaji nikusaidia Matayo? Akauliza Salim. Matayo akachukua karatasi na kuandika tarehe kisha akasema, nataka kupitia kumbukumbu za kamera za tarehe hiyo hapo. Nini hasa ambacho nataka kutazama Matayo? Salim akauliza. Kuna mtu ambaye ninamfuatilia ambaye aliingia nchini tarehe hiyo akiwa anatokea Ufaransa kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Ufaransa kupitia Nairobi, akasema Matayo, na Salim akatazama katika kompyuta yake akasema, ni kweli tarehe hiyo kulikuwa kuna ndege ya shirika la ndege la Ufaransa. Salim alimtaka Matayo amfuate, wakaingia katika mlango uliokuwepo mle chumbani, wakaingia katika chumba chenye kompyuta, runinga zaidi ya 10. Kisha akaifuata ile aliyokuwa ameandika Matayo na muda ambao ndege ile ya Ufaransa ilikuwa imewasili nchini. Matayo akawatambua Gosugosu na Melania ambao ni miongoni mwa abiria waliokuwa wamekuja na ndege ile. Mwanamke ndiye hasa ambaye anataka kufuatilia huyu, akasema Matayo. Baada ya kukamilisha taratibu za kuruhusiwa kuingia nchini, Salim akabadili kamera na kuhamia katika kamera za sehemu za abiria waliokuwa na wasili. Melania alionekana akiwa na Gosugosu, alafu mwanamke mmoja akawasogelea akasalimiana na Melania. Simamisha hapo, akasema Matayo na kumtazama yule mwanamke ambaye alimpokea Melania uwanjani. Nataka kupata picha za huyo mwanadada aliyempokea huyo mgeni hapo, akasema Matayo, na Salim akamchapishia ile picha kisha akaendelea kufuatilia katika kamera. Walihamia kamera nyingine kwenye maegesho ya magari na kuwaona wakiingia katika gari. Matayo akawa amechukua namba za ile gari akamshukuru sana Salim na kumwaga na kuondoka. Baada ya kuingia katika gari lake akampigia simu Ruby. Ruby, vipi maendeleo yako? Akauliza Matayo. Naendelea vizuri na kazi. Vipi, kuna habari yoyote mpya? Akauliza Ruby. Nimetoka kuonana na rafiki yangu mmoja hivi wa muda mrefu sana anaitwa Salim, anafanya kazi idara ya ulinzi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Nimepitia kumbukumbu za kamera za ulinzi pale zilizokuwa ziko uwanjani pale siku ambapo walirudi Gosugosu na Melanie Davis. Nimefuatilia Melanie alipokuwa uwanjani na mwanadada mmoja hivi na kutumia picha yake hapo sasa hivi ili umtafute ni nani, akasema Matayo na kumtumia Ruby ile picha ya yule mwanamke aliyempokea Melanie uwanja wa ndege. Akawasha gari na kuondoka. Baada ya dakika 5 Ruby akampigia simu. Anaitwa Felista Kabasa, ni mfanyabiashara, anaishi mtaa wa Mwakisule, nyumba namba 204. Asante Ruby, ninaelekea huko sasa hivi, akasema Matayo.
Matayo alifika mtaa wa Mwakisule kama alivyokuwa ameelekezwa na Ruby, akafika nyumba 204, akashuka garini na kuelekea getini, akabonyeza kengele ya mlangoni. Baada ya muda mfupi akatokea mama mmoja hivi mnene, akamkaribisha Matayo kwa tabasamu sana. Karibu sana kaka. Asante mama yangu. Nikusaidie nini? Akauliza yule mama. Namtafuta dada mmoja hivi anaitwa Felista Kabasa. Akasema Matayo. Felista? Akauliza yule mama. Ndio, Matayo akajibu. Hapana, haishi hapa huyo dada. Akasema yule mama. Nimeelekezwa kwamba anaishi hapa. Waliokuelekeza au kama ni yeye basi kakuelekeza amekudanganya kaka. Haishi hapa huyo mtu. Humndani tunaishi mimi, mume wangu na watoto wetu wawili, na wala hatuna mtoto anaitwa Felista. Hata mtumishi wetu wa ndani hana jina hilo, akasema yule mama. Samahani sana, yawezekana nimekosea lakini nimeelekezwa kwamba nyumba hii, akasema Matayo na kutoa picha kumuonyesha yule mama. Unafahamu yule dada? Akauliza Matayo. Hapana, simfahamu. Na wala sijawahi kabisa kumuona mtaa huu, akasema yule mama. Una hakika hujawahi kabisa kumuona mtaa huu? Akauliza Matayo. Kwa nini kudanganya kakangu? Dada sijawahi kabisa kumuona mtaa huu. Kangu, kuwa na amani tu, siku hizi wanawake wamekuwa wadanganyifu sana, akasema yule mama. Asante, nashukuru sana, akasema Matayo na kurejea katika gari lake akaondoka. Akachukua simu na kumpigia Ruby. Ruby, nimetoka katika ile nyumba ulikoelekeza kwamba anaishi Felista. Nimekutana na mtu mwingine kabisa. Felista nimemkosa pale, akasema Matayo. Lakini taarifa zake zinaonyesha anaishi hapo. Inawezekana labda alikuwa akiishi hapo lakini amehama. Ngoja niendelee kumchimba zaidi kama nitapata taarifa zake, akasema Ruby. Baada ya kutoka mtaa wa Mwakisule, Matayo akarejea nyumbani kwake na moja kwa moja akamfuata Rusi, akamuonesha ile picha ya yule mwanadada. Melanie amekuwa akifika mara kwa mara hapa, umewahi kumuona akiwa na huyu mwanamke? Akauliza Matayo. Huyu ndiye dereva wake anaitwa Joyce. Amekuwa akija hapa kila ajapo Melanie akiwa chumbani na gosugosu. Joyce hubaki hapa sebuleni na mimi ndiye ambaye ninayekuwa namhudumia, akasema Rusi. Una uhakika jina lake ni Joyce? Ndio, jina lake ni Joyce, na hata Melanie pia huwa anamuita hivyo Joyce. Amewahi kukueleza mahala anakoishi? Akauliza Matayo. Hapana, hajawahi kunieleza. Hatujawahi kabisa kuzungumzia chochote kile kuhusu yeye, akasema Rusi. Asante sana Rusi, akasema Matayo na kurejea katika gari lake akaondoka, halafu akampigia simu Ruby. Ruby, nimetoka nyumbani sasa hivi na nimeelekezwa na Rusi kwamba huyo mwanamke ambaye umepata taarifa zake anaitwa Felista, jina lake ni Joyce, dereva wa Melanie. Joyce? Akauliza Ruby kwa mshangao kidogo. Ndio, kwa mujibu wa Rusi hilo ndio jina lake, akasema Matayo. Mbona taarifa zake hazisemi hivyo? Akauliza Ruby. Nimegundua hawa watu wanatumia majina bandia. Mtandao huu wa Melanie ni mkubwa sana na wamejipanga kweli kweli. Wanajua wanachokifanya. Kwa sasa hivi ninaelekea hospitali kujua maendeleo ya mgonjwa, kwani kutokana na kazi tutakayokuwa nayo basi baadaye inawezekana tusiwe tena kupata nafasi ya kwenda kuwaona wagonjwa, akasema Matayo. Na mimi nitakuja hapo hospitali, akasema Ruby. Helikopta ya idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi ikitokea Kagera ikatua katika sehemu ya kutulia ndani ya uwanja wa bohari ya idara ambayo huhifadhiwa vitu mbalimbali vya idara ya SNSA. Vile vile kuna karakana ya kutengeneza magari na vifaa mbalimbali vya idara. Edwin Mbeko alikuwa amekwisha mpa maelekezo dereva wake ampelekee gari lake katika bohari na tayari gari lilikuwa limekwisha fika. Helikopta ilipotua gari la Edwin Mbeko likaanza kusogea taratibu. Injini ilipozimwa gari la Edwin likasogea karibu zaidi na helikopta, mlango ukafunguliwa na akashuka Edwin Mbeko akifuatiwa na James Kasai na Melanie, na wote akaingia katika gari la Edwin ambaye alimtaka dereva wake aingie katika helikopta wakutane ofisi kuu. Akashika usukani na kuondoka eneo lile. Karibuni Dar es Salaam, akasema Edwin Mbeko. James Kasai hakuonekana kuwa na wasiwasi wote ule. Kutoka bohari kuu ya SNSA moja kwa moja wakawa wameelekea nyumbani kwa Melanie. Karibuni sana. Melanie aliwakaribisha ndani Edwin na James. Asante sana Melanie, akasema Edwin Mbeko, lakini kabla hajaketi simu yake ikaita. Hello? Akasema Davis. Edwin, unaongea na Nabeli hapa. Madam Nabeli, habari yako? Nzuri, sijakuona ofisini na hakuna taarifa yoyote ile. Uko wapi? Akauliza Anabeli ambaye ni Ruby. Ninakuja madam, nilipata dharura nje ya mkoa, tayari nimesharejea na nitafika hapo ofisini muda si mrefu, akasema Edwin. Sawa Edwin, akasema Ruby na kukata simu. Melanie tayari imefika salama. Ninahitajika ofisini. Nilikwambia kwamba kuna mkurugenzi mpya ameletwa na rais na ndiye huyo ambaye ananihitaji. Nitawasiliana na wewe tena baadaye kwa ajili ya zoezi la kumpokea Khalid, akasema Edwin.
Edwin, asante sana kwa kazi kubwa uliyoifanya kutukuja Dar es Salaam. Na kutegemea sana hapo baadaye katika kuhakikisha kwamba Khalid anaingia nchini salama bila matatizo yote yale, akasema Melanie. Jambo jingine Melanie, swala la Gosogoso ni kama nilivyokuwa nimekueleza kwamba jaribio la kumuua lilishindikana, hivyo basi hii hapa ni taa nyekundu kwa watu wake wa karibu na kuwafanya waimarishe ulinzi, na vile vile wanaweza wakaanza kuchunguza nani ambao wanataka kumuua Gosogoso. Wakati unatafuta namna nyingine ya kuweza kumuua Gosogoso, tafadhali usitumie zile simu zako zote, bali tumia simu mpya niliyokupa na wala usiende hospitali. Naamini ndani ya siku hizi mbili tayari tutakuwa tumeshapata mpango mpya wa kuweza kumuua. Kama alivyosema Devota, huyu jamaa ana ukaribu na watu hatari sana ambao wanaweza wakaharibu mipango yetu, hivyo kwa sasa hivi jiweke mbali kabisa na Gosogoso, akasema Edwin na kuondoka. Robi aliwasili hospitali na kukutana na Matayo ambaye alimpa taarifa za maendeleo ya Gosogoso na Austin. Mungu mkubwa, naamini Gosogoso atapona tu, akasema Robi. Umechimba zaidi kupata taarifa za yule mwanamke nilikuwa nimekutumia picha yake Joyce? Akauliza Matayo. Ndio, lakini sijaona taarifa zake nyingi zaidi ya zile tu ambazo nilizokuwa nimekutumia. Nimeshangaa ulipokuwa umeniambia kwamba eti anaitwa Joyce, akasema Ruby. Kwa mujibu wa Rusi ni kwamba yule mwanamke anaitwa Joyce na dereva wa Melanie. Kama nilivyokuwa nimekueleza simuni, kwa hao watu wanaonekana kwamba wanatumia majina bandia. Sasa ninaanza kuamini kila wazo lako kwamba yawezekana kabisa Melanie Davis na Melanie Chuma akawa ni mtu mmoja. Ruby, huu ni mtandao mkubwa sana na una watu makini sana. Wanajua wanachokifanya na ndio maana hata fedha za kutoka IS zinapitia kwao bila hata vyombo vya fedha kuweza kugundua. Kila aliyemo katika mtandao huu inakuwa ni vigumu sana kuweza kumfuatilia na kumpata, akasema Matayo na kumtazama Ruby. Nadhani kwa sasa hivi tujielekeze zaidi kwa Khalid Sultan ambaye atawasili nchini jioni ya leo kwa ajili ya kuweza kukutana na James Kasai. Tukimfuatilia Khalid atatufikisha kwa James, lakini kuna tatizo ambalo limejitokeza hapa, akasema Matayo. Tatizo gani tena Matayo? Akauliza. Kuna vijana ambao Austin alikuwa amewaandaa kwa ajili ya kuweza kutusaidia katika operation hii hapa, na nitegemea jioni ya leo kuwa nao katika zoezi la kuweza kumfuatilia Khalid, lakini wamenipigia simu wakati nikiwa nakuja hospitali na kunieleza kwamba wamepata safari ya kikazi kwenda Morogoro, hivyo hawataweza kabisa kushiriki katika operation yetu hadi pale ambapo atakapokuwa amerejea. Matayo akanyamaza. Baada ya muda akaendelea. Nataka tuwashirikishe idara yako katika zoezi hili ili waweze kumfuatilia Khalid kutoka atakapokuwa ameingia nchini hadi pale atakapokuwa amefikia. Pale SNSA mna kila kitu kinachohitajika katika zoezi hilo, mnao watu na vifaa vya kutosha, hivyo itakuwa ni vyema kabisa kama tukiwashirikisha kumfuatilia Khalid, lakini usiwaeleze kama anakuja nchini kukutana na James Kasai. Inaweza ikazua taharuki kubwa sana. Unajua James Kasai itabaki kuwa ni siri yetu kwa sasa hivi, akasema Matayo. Ni wazo zuri pia, kwani tunao watu wa kutosha kabisa wenye mafunzo na ujuzi mkubwa sana pale SNSA, akasema Robi. Nataka zoezi zima la kumfuatilia Khalid utakalofanya na idara yako liunganishwe katika ofisi yangu, na mimi pia nifuatilie, lakini asijue mtu yoyote yule kama ninafuatilia pia. Can you do that? Akasema Matayo. Nitakuwa pamoja na wewe wakati wa kufuatilia zoezi hilo. Utanipa maelekezo nini cha kufanya, na mimi nitakuwa nikiwasiliana na timu ambayo itakuwa ikiendelea na zoezi hilo la kumfuatilia Khalid, akasema Ruby na kunyamaza. Baada ya simu ya Matayo kuita, alikuwa ni Lucy. Lucy, akasema Matayo. Kaka Matayo, samahani kwa usumbufu, nimekupigia kujulisha kwamba Penela yuko hapa nyumbani, amefika sasa hivi, akasema Lucy. Penela amekuja? Akauliza Matayo akionyesha mshangao kidogo. Ndio, amekuja muda sio mrefu na amesema kwamba nikupigie simu kwamba anakuhitaji hapa nyumbani, akasema Lucy. Sawa Lucy, ninakuja hapo nyumbani muda sio mrefu, akasema Matayo na kukata simu. Akashusha pumzi. Mambo yameiva, Penela amekuja, akasema Matayo. Da, akasema Ruby. Natakiwa nikaonane naye. Usiogope, hakuna kitakachoharibika. Andaa timu kwa ajili ya zoezi la jioni na unijulishe kila kitachoendelea, akasema Matayo. Kama Penela atakuwepo, haitakuwa vyema mimi kuja nyumbani kwako jioni, lakini nitakuunganisha tu na kila kitakachoendelea, sawa? Akasema Ruby. Ruby, lazima uje nyumbani na tutaongoza zoezi kutokea pale. Jambo hili la muhimu mno, akasema Matayo na kuagana, kila mmoja akaingia katika gari lake na kuondoka. Nilijua tu lazima Penela atakuja. Nashukuru kwa ujio wake, kwani atanisaidia sana kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na Melanie Davis. Lakini hata hivyo liko tatizo. Lazima Peniela atataka kufahamu kilichokuwa kimenitokea. Nilikuwa wapi na kwa nini nikatangazwa kama nilikuwa nimekufa na mambo mengine mengi kadha wa kadha. Nitafuata maelezo ya Biba, sitamueleza mtu yoyote hata Peniela maana nilipokuwa, akawaza Matayo akielekea nyumbani kwake.
Ofisi kuu SNSA. Ruby akarejea ofisini kwake na muda mchache baadaye mlango wa ofisi yake ukagongwa, akaingia Edwin Mbeko. Habari yako Madam Annabel, akasema Edwin kwa adabu sana. Edwin, ulikuwa wapi? Toka jana hujaonekana hapa ofisini na hakuna taarifa zote zile za mahali ulipokuwa, akasema Ruby. Madam, kama nilivyokueleza ulipokuwa umenipigia simu kwamba nilikuwa nimekwenda nje ya mkoa kikazi, akasema Edwin. Nataka kupata orodha ya kila operation ambayo inayoendelea sasa hivi ndani ya SNSA na kila pale unapohitajika kwenda nje ya mkoa nijulishe tafadhali. Mimi hapa ni mgeni bado. Kuna mambo mengi sana ambayo siyafahamu na nakutegemea sana wewe, hivyo usipokuwepo inanipa ugumu katika kazi zangu mimi, akasema Ruby. Isa madam, ninakupa orodha ya operation zote zinazoendelea. Samahani sana kwa kilichotokea, hatajirudia tena, akasema Edwin kwa adabu sana. Nataka kuzungumza na wafanyakazi wote ndani ya dakika 5 tu. Kuna zoezi ambalo linatakiwa kuweza kupewa uzito mkubwa sana, akasema Ruby. Sawa madam, akajibu Edwin na kutoka kwenda kuwajulisha wafanyakazi kwamba mkurugenzi atazungumza nao muda mfupi ujao. Zikapita dakika 5 kama alivyokuwa ameahidi, Ruby akatoka ofisini kwake na akaelekea katika ukumbi mkubwa. Edwin akawataka wafanyakazi wote kuacha kazi zao kumsikiliza mkurugenzi ambaye alianza kwa kuwasalimu alafu akageukia mbele kuliko kuwa na runinga kubwa sana. Nafahamu ziko operation mbalimbali ambazo mmekuwa mkiendelea nazo hapa, ningependa kuzifahamu zote tayari na nimekwisha mueleza Edwin au anieleze aniwekee mezani orodha ya operation zote zinazoendelea hivi sasa. Pamoja na kazi nzuri ambazo mnaendelea nazo sasa hivi, lakini kuna zoezi moja muhimu sana ambalo nataka wote tujielekeze huko kuanzia sasa, akasema Ruby ageukia runinga na kubonyeza remote, picha kubwa ikatokea. Anaitwa Khalid Sultani Khalid, akasema Ruby na kunyamaza kidogo. Anatokea Syria, ni mmoja kati ya watu wa juu kabisa wa kundi la IS ambaye anahusika na milipuko mikubwa. Huyo mtu anakuja nchini Tanzania. Ruby akinyamaza kidogo kisha kaendelea. Ujio wake nchini Tanzania unatufanya tuamini kwamba IS wanapanga shambulio jingine kubwa. Hivyo ni jukumu letu kama idara yenye dhamana ya kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama kufanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha hakuna tena shambulio jingine ambalo litatokea hapa nchini Tanzania, akasema Ruby na kunyamaza tena kidogo. Leo saa 1 za jioni Khalid ataingia nchini na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia akitokea Cairo, Misri. Tutamfuatilia kuanzia atakaposhuka katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere hadi atakapofikia. Tuendelee kufahamu kila anachokifanya hapa nchini. Tumjue kila anayekutana naye. Khalid haji Tanzania kwa mapumziko, tunaamini kabisa kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kinachomleta. Hivyo basi zoezi hili ni muhimu mno. Edwin, utapanga timu ya watu wetu kuanzia uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili ya kuweza kumfuatilia Khalid kila mara atakapoenda hadi mara atakapofikia. Naomba niwakumbushe kwamba hii hapa ni operation muhimu mno, hivyo tuwekeze nguvu kubwa na ujuzi wetu wote katika operation. Ninyi ni wazoefu katika mambo haya na mmekwisha fanya operation mbalimbali na kwa mafanikio makubwa, hivyo naamini hata katika zoezi hili litafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Mkumbuke pia kwamba IS wametekeleza shambulio jingine baya sana hapa nchini siku chache zilizopita na bado machozi walichokifanya hayajakauka, hivyo tusiwape nafasi hata kidogo ya kutekeleza tena shambulio jingine katika ardhi yetu ya Tanzania. Ni wakati wa kung'oa mzizi wa IS hapa nchini na zoezi hilo litaanza usiku wa leo. Khalid atatuongoza kwenda kuwafahamu washirika wake hapa nchini, akasema Ruby na kuwatazama wafanyakazi wale ambao walikuwa kimya wakimsikiliza. Mkumbuke pia kwamba IS wanashirikiana na James Kasai ambaye nchi zetu zinamsaka kwa udi na uvumba, na naweka kabisa kwamba kwa kumfuatilia Khalid tunaweza kabisa pia kupata taarifa kuhusu James Kasai. Narudia tena kuasisitiza ndugu zangu, kwa kiasi kikubwa sana usalama wa nchi unategemea sisi, hivyo tukishindwa sisi tutakuwa tumeshawapa IS ushindi na nafasi ya kuweza kumwaga damu tena kwa Tanzania. Tusikubali tena damu yoyote ile kumwagika kwa magaidi hawa. Tupambane kufa na kupona kwa ajili ya nchi yetu. Nadhani mmenielewa. Kuna yote mwenye swali kuhusiana na zoezi hilo la jioni ya leo? Akauliza Ruby na kuwatazama wafanyakazi ambao walikuwa kwa kimya kumsikiliza. Hakuna lile swali lolote lile. Hakuna swali, naamini kabisa mmenielewa vizuri kabisa. Asanteni sana. Sasa tuanze maandalizi, akasema Ruby na kumtaka Edwin aelekee ofisini kwake. Edwin, kama ulivyosikia kwamba mtu huyu anayekuja Tanzania Khalid Sultani Khalid ni mtu hatari sana. Ni mtaalamu wa milipuko mikubwa na IS wamekuwa wakimtumia sana nchini Syria. Naamini kwamba ujio wake hapa Tanzania si bure, lazima tu kuna jambo ambalo anakuja kulifanya. Lazima IS wanapanga kufanya shambulio jingine hapa nchini.
Kama nilivyokuwa nimeeleza kwamba tutaanza kumfuatilia Khalid toka atakaposhuka ndegeni. Nataka upange vijana mahiri kabisa wenye ujuzi na uzoefu wa kutosha katika kazi wamfuatilie Khalid. Sitaki lifanyike kosa hata moja, akasema Ruby. Sawa Madam Annabel. Jambo hilo linakwenda kutekelezwa kwa ufanisi wa aina yake. Tunayo timu ya vijana mahiri kabisa wenye uwezo mkubwa ambao watafanya zoezi hilo. Hizi ni kazi zetu na tuna uzoefu mkubwa wa kuzitekeleza. Na sisi ndio wataalamu wa hizi kazi. Nitashukuru sana kama zote itaenda vizuri, akasema Ruby. Madam, nataka kufahamu kama taarifa hii ya ujio wa huyu mtu imetoka katika chanzo cha kuaminika, akasema Edwin. Ruby akamtazama na kusema, taarifa imetoka katika chanzo kisichokuwa na shaka hata kidogo. Unaweza kunishirikisha nikajua chanzo cha taarifa hiyo? Akauliza Edwin. Uniamini Edwin? Akauliza Ruby kwa kitabasamu. Nakuamini Madam Annabel, lakini nataka tu kuweza kuchukua tahadhari, kwani tumewahi kupata taarifa kama hizo na tukatumia nguvu kubwa kujiandaa, lakini baadaye tukagundua kwamba si taarifa za kweli, na ndio maana tumekuwa tunataka kujiridhisha kila pale tunapokuwa tunapata taarifa kama hiyo, kujua chanzo chake kama kinaaminika, ili tusije kabisa tunatumia muda na rasilimali kwa taarifa ambayo haina ukweli wote ule, akasema Edwin. Ni jambo zuri Edwin kujiridhisha kila pale tunapokuwa tunapata taarifa kama hizi, lakini kwangu mimi nakuomba usiwe na wasiwasi wowote. Na hakika na kile ambacho nachokuwa nakisema. Naomba uanze kufanya maandalizi, akasema Ruby. Na Edwin akatoka kaelekea sehemu fulani hivi iliyojificha, akachukua simu na kumpigia simu Melania katika namba ambayo huitumia kuwasiliana tu na watu muhimu. Edwin, akasema Melania, Melania, kuna jambo ambalo limetokea hapa. Nimeona kujulisha mapema. Jambo gani? Akauliza Melania. Tumetoka katika kikao muda mfupi uliopita. Huwezi amini mkurugenzi wetu tayari anafahamu kuhusu ujio wa Khalid, akasema Edwin. That's not true, akasema Melania. Nakwambia ukweli, hata mimi hapa nilipo mwili unanitetemeka, siamini nilichokuwa nakisikia kutoka kwa mkurugenzi. Sifahamu amepata wapi taarifa hizo, akasema Edwin, na Melania akashusha pumzi. Hizi ni taarifa za kushtusha sana Edwin. Ujio wa Khalid ulikuwa ni kitu cha siri kubwa sana, akasema Melania. Inashangaza namna mkurugenzi alivyoweza kufahamu hiyo kitu. What are we going to do, Edwin? Akauliza Melania. Nadhani kwamba njia nzuri ni kutafuta namna ya kuweza kumjulisha Khalid abadili uelekeo na asije tena Tanzania. That's not impossible. Tayari Khalid yuko angani, anakuja Tanzania, hatuwezi kabisa kuahirisha safari yake. Kwa namna yote ile lazima Khalid aingie nchini. Jukumu zima liko juu yako, hivyo fanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Khalid anaingia nchini bila matatizo yote yale, akasema nini. Na Edwin akawa kimya akitafakari. Edwin, akaita Melania. Na kusikia Melania, kama nilivyokueleza kwamba fanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Khalid anaingia nchini hata kama tayari taarifa za ujio wake zimekwisha ifikia idara yako. Nini mnakusudia kufanya kuhusu Khalid? Akauliza Melania. Nimeelekezwa kuweka timu ambayo itamfuatilia kutoka uwanja wa ndege hadi mahali anakofikia, akasema Khalid. Imekuwa vizuri umepewa jukumu hilo wewe mwenyewe. Hivyo basi hakikisha kwamba unaivuruga timu hiyo inayokuwa inamfuatilia Khalid. Umeelewa Edwin? Akauliza Melania. Nimekuelewa Melania. Niachie jambo hili nitashughulikia. Good. Nijulishe tafadhali kila kinachoendelea huko. Edwin, kwa namna yote ile hakuna kushindwa katika hili. Ukishindwa tutakuwa tumeshashindwa wote, kwani mategemeo yetu yote yapo kwako, akasema Melania na kukata simu. Da, huyu mkurugenzi amenishtua sana. Hawajaje kuhusu Khalid? Amekuja tu jana lakini tayari ameanza kuwa na nguvu kubwa namna hii. Nataka kujitahidi sana katika jambo hili, kwani kama wakifanikiwa kumfuatilia Khalid wanaweza kugundua kuhusu James Kasai, na wakifikia hatua hiyo sote ambao tuko kwenye mtandao tunakwenda kuangamia. Nataka kuweza kujitahidi mno kuhakikisha kwamba zoezi zima la kumfuatilia Khalid linavurugika. Akawaza Edwin na kurejea ndani, akaenda moja kwa moja katika meza ya mwanadada mmoja hivi mfupi mwembamba, akamtaka mfuate. Wakaenda katika chumba kimoja kilichokuwa na kompyuta kadhaa hivi na hakukuwa na mtu. Dina, unakumbuka uliwahi kuniomba mkopo wa fedha wiki iliyopita? Bado unahitaji fedha zile? Akauliza Edwin. Ndio, bado nahitaji sana ise, akajibu Dina. Ni kwa ajili ya nini? Akauliza Edwin. Ni ada ya mdogo wangu ambaye amekosa mkopo wa serikali kwenda chuo kikuu. Mimi ndiye ambaye ninayemsomesha. Kiasi gani ambacho unahitaji? Akauliza. Milioni 5. Nitakupa hizo fedha mara mbili ya hizo unazohitaji. Nitakupa milioni 10. Akasema Edwin, na Dina akarukaruka kwa furaha sana. Uko tayari sasa hivi nikupatie hizo fedha? Akauliza Edwin. Niko tayari Edwin. Mungu akubariki sana, akasema Dina kwa furaha kubwa sana. Haraka haraka wakaingia garini na kuondoka kuelekea nyumbani kwa Edwin. Edwin, pamoja na furaha niliyokuwa nayo kwa kukubali kunikopesha fedha tena kiasi kikubwa kama hicho, na wasiwasi kwamba yawezekana nikashindwa kurejesha kwa wakati, akasema Dina akiwa garini. Usiwe na wasiwasi Dina, fedha hizo ninakupa na si mkopo, akasema Edwin, na Dina akashtuka. Unanipa sio mkopo? Ndio. Fedha nyingi sana hizo, mtu tu eti kupewa bila kutakiwa kurejesha. Sitaki kurejeshea hata shilingi moja, lakini kuna kitu ambacho nahitaji kutoka kwako. Kitu gani Edwin? Akauliza Dina.
Si kitu kikubwa, ni msaada mdogo tu. Nielekeze tafadhali. Nitakuelekeza usijali, akasema Edwin. Walifika nyumbani kwake, akamkaribisha Dina sebleni. Baada ya dakika chache akarejea akiwa na mfuko wa karatasi uliokuwa umejaa mabunda ya noti. Hizi ni milioni 10. Akaenda kukabidhi Dina ambaye alitokwa na machozi ya furaha. Edwin, ninashukuru sana. Naona ni kama vile muujiza mkubwa sana, sikutegemea kabisa eti, akasema Dina. Dina, baada ya kupata kiasi hicho, naamini kabisa mdogo wako atakwenda shule bila matatizo. Kuna kitu kidogo tu ambacho nahitaji kutoka kwako. Sema Edwin, unahitaji kitu gani? Akauliza Dina. Jioni ya leo tutakuwa na zoezi la kumfuatilia Khalid Sultani kama alivyosema mkurugenzi. Nataka unisaidie kuvuruga mfumo wetu kwa dakika 2 tu, kisha urejeshe tena katika hali yake kawaida, akasema Edwin. Sijakuelewa Edwin, akasema Dina. Ni hivi, tutakuwa na zoezi la kumfuatilia Khalid Sultani jioni ya leo. Wakati zoezi hilo lilikuwa linaendelea, mimi nitakupa ishara na utavuruga mfumo wetu wote kwa dakika 2, halafu utaurejesha tena kama kawaida, akasema Edwin. Na Dina akaonekana kushangaa. Are you serious Edwin? Yaani kwa kazi hiyo ya dakika 2 tu unanipa kiasi chote hiki cha fedha? Akauliza Dina. Ndio Dina, nataka unisaidie hiyo kazi tu. Peke yake tu hiyo tu. Usijali, nitafanya vile utakavyo. Thank you, akasema Edwin. Lakini vipi kama nikigundulika kwamba nimevuruga mfumo wetu wakati wa zoezi muhimu kabisa kama hili? Mimi ndio kiongozi wa operation hiyo, hivyo hakuna yote atakayeweza kuleta tatizo endapo kama itagundulika. Lakini wewe ni mtaalamu sana wa mambo hayo ya mtandao, hivyo ufanye katika namna ambayo hakuna atakayeweza kugundua. Fanya ionekanike kwamba ni hitilafu tu ya kiufundi na hali ya hewa au chochote kile ambacho unachoweza, ili mradi tu kwamba isigundulike ni kitu gani kimefanyika kwa makusudi, akasema Edwin. Sawa Edwin, nitafanya hivyo. Kumbuka utafanya pale nitakapokuwa nimekupa ishara, akasema Edwin, kisha wakaondoka kurejea kazini. Matayo aliwasili nyumbani kwake. Mungu, naomba unisaidie, akawaza akishuka garini kuelekea ndani, akutana na Lucy mlangoni. Karibu kaka. Asante Lucy. Yuko wapi Peniela? Yuko katika chumba cha mapumziko, anakusubiria huko, akasema Lucy. Nashukuru sana Lucy, akasema Matayo na kupanda ngazi akaelekea katika chumba cha mapumziko kilichopo ghorofani. Kupitia mlango mkubwa wa kioo akamwona Peniela akiwa amesimama dirishani akitazama nje. Akafungua mlango taratibu na kuingia ndani. Peniela aliposikia mlango umefunguliwa aligeuka, alipounganisha macho. Kila mmoja alisimama mahala pale pale akiwa anamtazama mwenzake kwa dakika 2 na taratibu michirizi ya machozi ikaonekana mashavuni mwa Peniela. Hello Penny, akasema Matayo. Hello Matayo, akasema na kuchukua kitambaa akafuta machozi. Karibu sana. Pole sana na safari, akasema Matayo na kumtaka Peniela aketi. Asante sana kwa kuja Peniela, nimefurahi sana kukuona tena, akasema Matayo. Matayo, I'm sorry. Nimeshindwa nifanye nini baada ya kuiona sura yako? Nimeshindwa nikukumbatie, niangue kilio au nifanye nini sijui, akasema Peniela. Nafahamu Peniela uko katika mshtuko bado na itakuchukua muda kuamini kama kweli ni mimi, lakini naomba nikuthibitishie kwamba mimi ni yule yule unayemfahamu, akasema Matayo. Kwa nini Matayo umetutesa kiasi hiki? Unajua ni mateso kiasi gani mimi na watoto tumeyapata? Akauliza Peniela. Nafahamu Peniela, na sipati neno zuri la kuweza kuomba samahani kwa wakati mgumu uliopitia, lakini hata wewe mwenyewe unafahamu kwamba nisinge. Hapana, ufahamu chochote kile Matayo, akasema Peniela kwa ukali na kumkatisha Matayo. Ufahamu chochote kile kuhusu mateso ambayo mimi na watoto tumeyapitia. Ungejua kama utateseka usingetengeneza kifo chako wewe. Peni, sikufanya hivyo na siwezi kabisa kufanya hivyo hata siku moja. Unajua namna gani ambavyo ninavyokupenda wewe na watoto. Hivyo nisingeweza kabisa kufanya kitu kama hicho ambacho kingeweza kuwaumiza nyinyi. Matayo, najuta kupenda mtu kama wewe. Ningejua kama nitaishi maisha kama haya nikiwa niko na wewe, katu nisingekubali kuolewa na wewe. Useme hivyo Peniela. Ni lazima niseme hivyo ili tufahamu. Najuta kuishi na mtu kama wewe. Unadiliki hata kutunga kifo chako tu mwenyewe na ufikiri kabisa familia yako itateseka kiasi gani? Kitu gani ambacho umekikosa Matayo? Nimekupa utajiri mkubwa, maisha ya kifahari, lakini bado unarudia kazi yako tu hizi hizi zisizokuwa na maana yoyote ile. Unapata nini kutoka katika kazi hizi ambazo unaweza na kufanya uipe familia yako mateso makubwa? Maneno yale ya Peniela yakaonekana kumchoma sana Matayo. Peniela, una haki ya kuweza kunitukana mimi matusi ya kila namna unayoyafahamu, lakini katu usithubutu kuitukana na kudharau kazi yangu. Ni kazi hii ambayo leo unaidharau ndio kazi ambayo imekufanya leo hii unajulikana dunia nzima. Isingekuwa kazi hii hapa usingekuwa Peniela wa leo, hivyo usithubutu kabisa kudharau kazi yangu. Lazima niseme, kazi hiyo imekuingizia nini hadi sasa hivi? Toka umeanza kuifanya kazi hii hapa hakuna manufaa yote ambayo uliwahi kuyapata zaidi tu ya hasara. Umepoteza hadi familia yako ya kwanza kwa sababu ya hii, lakini bado hujajifunza tu sasa. Peniela, stop, akasema Matayo kwa hasira. You want to hit me? Go ahead, hit me. I'm not scared of you. Akasema kunipiga? Nipige, sikuogopi, akatamba Peniela. Sifahamu nani kakuroga Matayo.
Hadi unaacha hivi vyote nilivyokupa na kurejea katika kazi kama hizo hizo zisizokuwa na maana na mshahara wote ule. I didn't know you are such stupid. Peniela hakumaliza kile alichotaka kukisema, akajikuta ameanguka sakafuni baada ya kurambwa kofi zito. Aligaragara pale chini na kuinuka, akavua viatu vyake, akapiga meza ya kioo ikavunjika. Akachukua kipande cha kioo akakirusha, lakini Matayo akiwa hodari akakikwepa, alafu akamfuata tena akamnasa kofi jingine zito. Peniela akajikuta amekaa sofani. Damu zilianza kumtoka mdomoni. Nimekuonya dhidi ya dharau na kejeli zako kazi yangu. Nitukane utakavyo, lakini si kutokana na kudharau hiki ninachokifanya. Do you know what I'm going through right now? Nina majukumu mazito sana kusaidia nchi. Hivyo sintavumilia kejeli za mtu kama wewe. Sintajali wewe ni mke wangu au nani, lakini utakaponikosea heshima katika kazi yangu lazima nikufunze adabu. Hii ni mara ya kwanza ninakupiga toka nimekuoa, na nimekupiga kutokana na dharau ulizozionyesha. Ulipaswa kunionea huruma badala ya kuanza kunikejeli. Unadai kwamba eti umenipa utajiri? Mimi ndiye niliyekupa utajiri ambao leo unakupa kiburi. Akafoka Matayo. Everything came from blood. You have nothing, you stupid. Akafoka Peniela ukakilia kwamba kila kitu kimekuja kutokana na kumwaga damu. Huna kitu kabisa, mjinga wewe. Fine. Kwangu mimi utajiri wa mali si kitu na sihangaiki nao kabisa. Ninahangaika kwa ajili tu ya nchi yangu na watu wake wakae tu kwa amani, na wala sihitaji mtu anilipe kwa kazi hiyo, bali tu Mungu mwenyewe ndiye atakayeweza kunilipa kwa njia ambayo alizokuwa anazijua yeye mwenyewe. Hivyo tafadhali sana usinitusi kuhusu mali hizi hapa ambazo naweza kuzitafuta tu na kupata kushinda hata hizo ulizonazo wewe. Nimekuta umeuza mali zote, sijakulaumu kwa sababu sihangaiki na mali. Kama huhangaiki na mali, kwa nini ulinipigia simu? Nilitaka kupata wewe kama ni wewe ndio umeuza. Ni mimi nimeuza jasho langu. Siwezi kabisa kuacha mali zangu kwa mtu asiyekuwa na shukrani hata chembe. Ni wewe ambaye umekosa shukrani kwangu, kwani kama nisingesimama imara mimi haya yote usingekuwa nayo wewe. Huna uimara wote Matayo. Ungekuwa imara usingetengeneza kifo chako na kuiacha familia yako katika mateso makubwa sana. I didn't fake my death but akasema Matayo kwamba sikufoji kifo changu, lakini akanyamaza kidogo. Hukuonekana kuumizwa na kifo changu hata kidogo, ndio maana hukusumbuka kutafuta ukweli, kusumbuka hata kutafuta kaburi langu liliko. Najutia hata machozi ambayo nimemwaga kwa ajili yako. Ustahili kabisa machozi yangu Matayo. Wewe ni mtu mnyama sana wewe. Nalifahamu hilo. Sikustahili machozi yako kwa sababu tayari ulikwisha nitoa ndani ya moyo wako. Nafahamu mapenzi kati yetu yalikuwa yamekwisha zamani sana. Ni mimi tu ambaye nilikuwa naendelea tu kukubembeleza, na ulipopata taarifa za kifo changu ulishukuru sana. Akasema Matayo na kuvuta pumzi ndefu. Nafahamu kuhusu mapenzi yako na Nahum, kijana wa kutoka Israeli. I saw you and I was hurt. Akasema nilikuona niliumia sana. Akasema Matayo, na Peniela akabaki kimya akimtazama Matayo. Ulifanya haraka sana kuamua kuona mwanaume mwingine wakati haujapata ukweli halisia kuhusu kifo changu. Oh, kumbe ulikuwa unanifuatilia, si ndio? Stupid. Akasema Peniela na kufuta damu kwa kitambaa. Imekuwa vizuri kama ulikuwa unanifuatilia na umegundua kwamba nilikuwa na mwanaume mwingine anayejitambua kuliko wewe. Nahum alikuwa anakuchezea tu Peniela. Alikuwa ni jasusi wa Israeli na alikuwa kazini. Akasema tena Peniela akawa kimya. Baada ya muda akasema, sijali kama alikuwa ananichezea ama vipi, lakini alikuwa anajielewa kuliko wewe. Sitaki mjadala mrefu na wewe. Nimesafiri usiku kucha kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kitu kimoja tu. Akasema Peniela na kunyamaza kumtazama Matayo. Nimekuja kulimaliza hili. Akasema tena kufuta machozi. Matayo, nitegemea kuwa mwanamke mwenye furaha kubwa sana katika maisha yangu, lakini imekuwa kinyume chake. Nimekuwa ni mwanamke mwenye mateso makubwa kuliko furaha. Nyakati nilizokuwa ina furaha toka nimekuwa na wewe ni chache sana. Nikijitahidi kuvumilia, nikitegemea kwamba labda siku moja mambo yatabadilika, lakini hakuna dalili zote za mabadiliko na ninaendelea kuumia, na wewe mwenzangu huonekani kabisa kujali furaha yangu na wanangu. Umesema nisidharau kazi yako na siwezi kabisa kufanya hivyo, lakini kwa kauli hiyo hapo umedhihirisha wazi kabisa kwamba umechagua kazi kuliko mimi na watoto. Hauoni tena thamani yetu, na ndio maana umekuwa ukiendelea tuna maisha yako tu kuhusu sisi tukimwaga machozi kila siku kulilia na kuombea. Sasa kuendelea maisha ya Matayo, na Mungu atanisamehe tu kwa maamuzi haya ambayo niliyoyachukua. Akasema Peniela na kuinuka akaenda kuchukua mkoba wake, akafungua na kutoa bahasha ya kaki akampatia Matayo, akaifungua na ukuta ni nyaraka za mahakama za kutengua ndoa. Matayo akaziweka karatasi zile akamtazama Peniela kwa hasira sana. Utanisema Matayo, hayo ndio maamuzi ambayo niliyachukua na sintabadili tena maamuzi yangu. Nataka nione furaha katika maisha yangu. Na furaha hiyo siwezi kabisa kuipata nikiwa niko na wewe, hivyo nimeamua tu kuachana na wewe ili kila mmoja aendelee na maisha yake kwa amani. Wewe utaendelea na kazi yako ambayo ni muhimu sana kuliko sisi, na mimi nitaendelea na maisha yangu. Na kama Mungu atanijalia basi nitapata tu yule ambaye atanipa furaha ya maisha ambayo ninahitaji mimi.
Akasema Peniela, na Matayo akazichukua zile karatasi akasoma kisha akamtazama Peniela. Are you sure you want to do this? Akauliza Matayo. I'm sure 100%, akajibu Peniela. Please sign the papers, Matayo. Saini. Hakuna namna ambayo naweza kushindika kubadili maamuzi yangu. It is over. Please accept it. Kuhusu mali usiwe na wasiwasi. Nitakugawia robo ya mali zangu zote. Akasema Peniela. Matayo akatafakari, akavuta pumzi ndefu akasema, all right, let's end this. Lakini akasema Matayo na kumtazama Peniela, naomba ufahamu kwamba ninapoweka saini makaratasi haya ninaufunga mlango ambao hautafunguliwa tena. Lifahamu hilo na naomba uwe na uhakika na hiki ambacho unachotaka kukifanya. I don't care if there is a door on or the window between us. Ninachokihitaji mimi ni kuachana kabisa nawe rasmi. Siwezi kuishi na mtu ambaye anakufa na kufufuka. Hujui lini ambapo atakufa kifo cha kweli. Siwezi kuendelea kuteseka kiasi hiki aise. Labda Mungu atakujalia utampata yule ambaye atakuelewa na atakuwa tayari kabisa kuishi nawe, lakini mimi nimeshindwa kukuelewa kabisa na siko tayari kabisa kuendelea kuishi na wewe. Akasema Peniela. Matayo akatazama tena zile karatasi kwa makini sana. Kama alivyotamka yeye mwenyewe kwamba it's over, hakuna namna ambayo naweza kumshawishi akabadilisha maamuzi yake, na mimi siwezi kabisa nikaacha kazi hapa muhimu sana kwa nchi nikamfuata mwanamke. Kwangu nchi kwanza, mengine yote baadaye. Kwa hiyo niko tayari kabisa kuitoa sadaka ndoa yangu. Ngoja nimwache aende zake, kwani sitaweza kabisa kumpa furaha ambayo anahitaji katika maisha yake. Nitakuwa mchoyo kama nitaendelea kung'ang'ania kwa naye, akawaza Matayo. Peniela, naomba unisikilize, akasema Matayo. Nimekuwa kile unachokitaka na nitakutimizia. Sitaki kuwa mchoyo, nataka ukatafute furaha ya maisha ambayo unahitaji, lakini kabla ya kuweka saini hapa karatasi hizi kuna jambo moja ambalo nataka tukubaliane, akasema Matayo na kunyamaza kidogo, alafu akasema, kwanza kabisa ni kuhusu watoto. Ninaomba sana jambo hili liwe ni letu peke yetu na watoto wasifahamu chochote kile. Wataendelea kufahamu kwamba nimefariki dunia hadi hapo mambo yote yangu yatakapokuwa yametulia. Nitatafuta na kueleza ukweli. Jambo la pili ni kuhusu mali. Akanyamaza tena kidogo. Sihitaji chochote kutoka katika mali zako Peniela. Kama uliamua kunitengea fungu langu, ligawanye mafungu manne na kila mtoto wangu apate fungu lake. Jambo la tatu, kuna msaada ambao unahitaji kutoka kwako. Kama umekataa mali nilizokupa, unataka nikusaidie kitu gani tena? Akauliza Peniela. Nahitaji taarifa. Taarifa zipi unahitaji? Akauliza Peniela. Nataka kumfahamu yule mtu ambaye ulimuuzia mali za hapa Dar es Salaam, Melania Davis. Akasema Matayo, na uso wa Peniela ukaonesha mshangao. Melania Davis? Kwa nini unataka kumfahamu? Nahitaji kupata taarifa zake. Wewe ndiye ambaye unamfahamu vyema, hivyo basi nakuomba nipe taarifa zake, akasema Matayo. Unataka kumfahamu Melania? Tafadhali naomba usimguse. Mimi ndiye ambaye nilimuuzia mali zangu na zilizobaki nikampa gosogoso. Sikujua kama utafufuka tena, akasema Peniela. Peniela, narudi tena kukumbusha kwamba sihitaji mali. Ninao uwezo wa kuishi maisha ya aina yoyote ile. Hivyo mali si kipaumbele kwangu. Huyu Melania sihitaji kabisa kumsumbua kwa chochote kile kuhusu mali alizonunua, kwani amenunua kihalali kabisa. Kwa nini sasa unataka taarifa zake? Utanipa taarifa zake au unipi? Matayo akauliza. Utanifanya nini kama sipo taarifa zake? Sintasaini karatasi hizi na wewe utaendelea kuwa mke wangu tu hadi kifo kitutenganishe, akasema Matayo na kuweka kalamu chini. Simfahamu Melania Davis vizuri. Niliwatangazia watu wangu wa karibu tu, hasa wafanyabiashara, kuhusu mpango wangu wa kuuza mali zilizoko Tanzania na kuwataka wanisaidie kuweza kutafuta mnunuzi. Walikuja wanunuzi wengi, lakini akajitokeza Melania ambaye alikuja na bei nzuri na kuwazidi wale wote waliokuwa wamekuja mwanzo. Hivyo basi nikaamua kumuuzia kila kitu. Melania anatajwa kuwa ni mmoja kati ya mabilionea wakubwa nchini Ufaransa, utajiri ambao alilisi kutoka kwa wazazi wake. Wewe umekuwa ni miongoni mwa mabilionea wa Ufaransa. Je, umewahi kabisa kumsikia Melania Davis hapo kabla? Akauliza Matayo. Melania akafikiria na kusema, hapana, sikufahamu Melania kabla. Umewahi kuwasikia wazazi wake? Akauliza Matayo. Hata wazazi wake pia sina kumbukumbu kama nimewahi kuwasikia. Taarifa hizi zote umezipata wapi wewe? Akauliza Peniela. Ukiachana na makampuni ambayo uliomuuzia hapa Tanzania, unafahamu biashara zake nyingine? Akauliza Matayo. Hapana, sizifahamu. Ikawaje ukamuuzia kampuni zako mtu ambaye humfahamu vyema? Akauliza Matayo. Nilihitaji mnunuzi na alipojitokeza sikutaka kumchunguza mara mbili mbili, nikamuuzia, akajibu Peniela. Unafahamu yalipo makazi yake jijini Paris? Matayo akauliza. Matayo, sihitaji maswali yote tena mimi. Kama unahitaji kumfahamu mtafute wewe mwenyewe ukamhoji, akasema Peniela kwa ukali sana. Peniela, I really need your help. Nahitaji sana msaada wako. Muda mfupi ujao nitakapoweka saini yangu katika hizi karatasi, utakuwa ni mwisho wetu na mlango utafungwa. Only God knows when we will meet again. Hivyo basi huu ni msaada wangu wa mwisho kabisa na kuomba unisaidie. Ni muhimu sana kwangu na. Akasema Matayo na Peniela akamkatisha. Ndio msikilizaji, kamkatisha nini tena unaye jamani?
Tunamuomba kitu cha mwisho tu hapa tusaidie, afu tuachane naye, tumsainizo karatasi aondoke akaishi maisha yake, kama ni kuolewa akaolewe. Tukutane katika sehemu ya 12 msikilizaji, kujua nini hasa kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Patrick CK. Tukutane katika sehemu ijayo.